Tamasha la muziki bado linatamatika kwa njia ambayo ni safi kabisa, na nimepata ndugu yuko hapa. Ukiangalia upande wa kulia ako na dada, upande wa kushoto ako na dada ambao amesimama kama ni malaika ambao anamtunza. Ndugu yetu, habari yako?
Salama sana ndugu yangu.
Unaitwa nani?
I'm Nick Okoth from the Heroes of Faith Ministry Mombasa. Yeah, I'm here today for the AMAC Award. Yes.
Imekuwaje tamasha hili limekuwaje kwako? Umeburudika ama haujaweza?
Tamasha hili kusema kwa ukweli imekuwa ni burudani. Na kama ndugu yetu Sibose Mfulaya anavyosema ni bila kasheshe. Imekuwa muziki wa kukata na shoka. Wengi wamefurahia, tumepata kutembelewa na wengi na pia tumepata kuzawidiwa katika nyanja mbalimbali.
Na zawadi umepata ama haujapata?
Kwangu mimi tumepata zawadi moja ya general, yani niliyempigia kura ameibuka mshindi. Kiswahili na kanyaga kidogo, but I can shift to English.
Hata unaweza sema Kizungu mimi
Yeah, what I have to say is that my favorite MC has won, and for that it's a win for us all. Therefore, I'm a delighted man, as you can see from my face. I'm smiley because it's been a successful day. At least a vote that I casted has been counted, and we have got a victory to carry home. Yes.
ni sawa tamasha la muziki ama watu ambao wanashiriki katika tamasha la muziki ambao ni wa injili ya Mungu ni kulipwa ama si sawa? Ngoja kulipwa mbinguni.
It's not a matter of being paid or not, but it's a matter of ensuring that what is in you that you use to praise God, you can always embrace it and make it come out in the best way. As you know, every Christian has got a hidden talent. By creation of awards, we ensure that everybody makes good use of his talent, and more especially in the house of God. Yes.
Kwa hivyo unasema ile ni katika hali ya kuweza kuwachochea tu.
Yeah, it's not a matter of being paid, but it's a matter of motivating. It's like an incentive in the house of God. Besides the blessings, incentives can make you motivated, that you bring out the best out of you. Yes.
Kabla hatujatoweka, wacha tupate dada pia aweze kuzungumza, na kwa sawa kabisa na tabasamu vizuri sana. Habari dada?
Mzuri.
Unaitwa nani wewe?
Yvonne Nelly.
Unaitwa Yvonne Nelly.
Yeah, from Heroes of Faith.
Unahisi namna gani wakati umefika mahali hapa ambako kumekuwa na tamasha la muziki ambalo linatamatika sasa hivi?
Nimefurahia sana kweli, imekuwa mibaraka kwa kusikiliza muziki katika groups mbalimbali. Nimefurahia.
Ni sawa kuweza kushiriki katika ama Wakristo nyimbo za Injili, watu wanashiriki katika mashindano kisha wanalipwa ama si sawa?
Si sawa kwa sababu what you're trying to do is spread the gospel, so we are not here for money. We are here to, it's not about competition or money, it's about spreading the gospel so that the word of God can be known to all. Yeah.
Na mtazamaji, wale wametoka Mombasa lakini Kiswahili hawajaweza kukijua sana, ni Kizungu ambacho wanakifahamu, kumaanisha kwamba labda ni wageni ambao wameingia Mombasa hivi karibuni ama namna gani?
Ala, nimezaliwa Mombasa.
Umezaliwa Mombasa?
Ndio.
Haya, wacha tupate dada pia aweze kuzungumza, tuweze kujua. Bado dada, pia wewe ni wa Mombasa ama si wa Mombasa?
Nzuri sana. Mi pia ni wa Mombasa.
Umehisi namna gani wakati umekuwa hapa katika tamasha la muziki ambalo lilianza mapema zaidi na masaa ndio hii ya kutamatisha?
Nimesikia vizuri. Actually, I'm happy. Yeah, it has been a nice experience and we thank God.
Katika wale ambao walikuwa na tuzo, wewe umepata tuzo ama haukuweza?
Si kwa in any of them. No, I was not part of it. We came as a guest. Yeah.
Na ni sawa katika wale ambao wanashiriki katika mashindano ya nyimbo za Injili kulipwa ama si sawa?
Since it's not a competition, sioni haja yao kulipwa. Because hii ni kitu mtu amejitolea kufanya. Sioni haja ya competition, mtu kulipwa. Kama mtu amejitolea kufanya hii kitu willingly, then inafaa ikuwe ni kwa moyo
Moyo wa kujitolea.
kabisa. Yeah.
Lakini malipo wangoje mbinguni, sio?
Yeah.
Mungu mwenyewe atawapatia labda kila mtu milioni moja, milioni moja kule mbinguni.
Yeah, there is good reward for everyone in heaven according to whatever you have done. That is Revelation 22 verse 12 to 13. Yeah.
Aya, mnaweza kuwa na wimbo moja mtuimbie?
Sai. Fine.
Tunaweza imba kastanza moja, labda msamaha.
Sawa. Hebu shika hii sasa mjipange.
Msamaha unakwambia gani gani? Ang'eyo chutho.